Hebu tuangalie katika mahesabu haya ya mkaguzi. Kulikuwa kuna hoja 78. Mmefanya vizuri, mmejibu hoja 57. Na nadhani ni halmashauri pekee ambayo imejibu hoja nyingi za mkaguzi kuliko halmashauri nyingine yoyote. Ama sio? Tunakubaliana na mkaguzi wa nje, anasema nyinyi mnaongoza katika ujibuji wa hoja. Hongereni sana. Kwa hivyo niwaombe hoja chache zilizobakia kama asilimia nadhani 23 mkazikamilishe kujibu hoja hizo na zifungwe kabla tarehe 30 mwezi wa 6 au kukamilika. Lakini vile vile mapungufu mbalimbali yalionekana katika miradi ambayo ina thamani ya shilingi milioni 548. Sasa tukirudi kwenye miradi ambayo imewekezwa kwa muda mrefu, kuna miradi ya toka 2008, 2009, thamani ya miradi yote viporo inafika milioni 600 na hatujui tunaenda wapi. Ni kama tumesahau, ni kama vile tukubali milioni 600 iwe tumetoa sadaka lao, imetupwa. Ama tunasema hiyo miradi bado inatija, tujipange tumalizie miradi hiyo ikamilike. Kwa hivyo tupate tathmini, mkurugenzi, tathmini ya miradi yote iliyopo na hatua iliyofikia ya hii thamani ya milioni 600, na tujue gharama gani kukamilisha hii miradi iliyopo na mmejipangaje kuweza kukamilisha hii miradi. Ni jukumu letu kufuta hizi hoja ambazo hazina sababu. Lakini lingine, utoaji wa mikopo kwa vikundi vya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Hii imetupelekea hoja namba 2.24. Tuendelee kutoa wito, mikopo ile ambayo bado ni madeni yaweze kurejeshwa. Tumeelekeza tuanzishe ofisi one stop center ya kutoa huduma wezeshi. Mradi wa bomba la mafuta linapita, anawezaje kupata zabuni? Lazima ajisajili EWURA. Watu wetu wanajua kwamba ili upate kazi kwenye mradi ni lazima umejisajili EWURA. Ni sisi tuwape hiyo elimu na tuwasaidie hata katika usajili wa hivyo vitu. Lakini pia mtu anataka kuwekeza, anapataje hizo taarifa? Kuwe na hiyo one stop center, itaonyesha maeneo yenu ya kipaumbele na watu gani na mali gani, mtu gani anaweza akafanya. Sio anakuja na idea yake alafu nyie mnaingia kwenye idea yake. Mjipange, mnasema sisi tunataka uwekezaji katika maeneo haya haya haya. Unataka kuwekeza, ingia katika laini yetu. Mtu asiwatoe kwenye reli kwa sababu tu mnataka uwekezaji. Mtu anakuambia oh, tunakuja kukata miti, sijui tunapanda majani tembo, na nyie mnaingia mkenge. Hakikisheni wanaenda kulingana na maeneo. Lakini nyinyi Handeni mna uwezo, yani mahitaji yenu ya post machine ni 100, mnazo 82. Ongezeni post machine mzipate, muweze kuendelea kukusanya katika vyanzo mbalimbali ambavyo mnavyo. Mimi bado nasema katibu tawala, tumewasifia wanakusanya vizuri, lakini uwezo wa kukusanya zaidi wanayo. Nina uhakika mwaka huu tunavyoanza, mtaenda mtakusanya mapato mengi zaidi, lakini mje na mbinu ya miradi ya kuwawezesha wananchi.
Ni moja ya halmashauri ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wewe umekuwa ukizitolea mfano kwenye halmashauri zingine. Wamefanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato. Kabla hatujafunga mwaka tayari wana asilimia 120 za ukusanyaji wa mapato. Na hakuna chanzo kikubwa kipya. Vyanzo vilivyotumika katika miaka yote ambayo tulikuwa tunapambana ni vyanzo vile vile ambavyo vimetuletea asilimia 120. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba tunapotimiza wajibu wetu wa kusimamiana mambo yanawezekana. Kwa hiyo nitoe rai kwa watendaji wa halmashauri, najua mkuu wa wilaya umepambana sana, tumpunguzie kazi hiyo. Ameshatuonyesha njia, ni sisi twende tukawajibike. Haipendezi mkuu wa idara, mtumishi wa halmashauri uko umelala, alafu mkuu wa wilaya anapambana kukusanya mapato, huo ukiwa uko kitandani umelala. Kwa hiyo ameonyesha kama kiongozi, sasa ni sisi, kwa sababu tuna kazi ya kulinda hii.
Na kwa taarifa yenu ni kwamba tutatoka sasa kwenye asilimia 20 ya uchangiaji wa fedha zile za miradi ya maendeleo tunaenda kwenye 40. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha ukusanyaji wa mapato ili tuweze kujibu kero na matatizo yaliyopo kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hesabu za mwaka 22/23 tulikuwa na taarifa tatu, tulikuwa na taarifa ya ujumla, lakini tulikuwa na taarifa ya mfuko wa afya HDF, lakini pia tulikuwa na taarifa ya mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Kwa upande wa taarifa ya ujumla kulikuwa kuna jumla ya mapendekezo 58 yaliyokuwa yakihitaji ufuatiliaji. Mapendekezo haya yalijumuisha mapendekezo 31 ya hoja zilizoibuliwa katika ukaguzi wa hesabu wa mwaka 22/23 na mapendekezo 17 yalikuwa ni hoja za miaka ya nyuma. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi inaonyesha kwamba mapendekezo 41 ikiwa ni sawa na asilimia 71 yametekelezwa na mapendekezo 17 sawa na asilimia 29 yameendelea kusalia. Lakini pia tulikuwa na mapendekezo 9 kwenye ripoti ya fedha za mfuko wa afya yani HDF. Mapendekezo 7 ikiwa sawa na asilimia 78 yametekelezwa. Mapendekezo mawili sawa na asilimia 22 yameendelea kusalia. Taarifa ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu tulikuwa na jumla ya mapendekezo 11 ambayo alikuwa akihitaji ufuatiliaji. Katika mapendekezo 11, mapendekezo 7 sawa na asilimia 64 yamepata majibu na yamefungwa. Tumesalia mapendekezo manne. Moja lilikuwa la mwaka 21/22 na matatu akiwa kwa mwaka wa fedha 22/23. Hivyo kwa ujumla tulikuwa na jumla ya mapendekezo 78 katika hizo taarifa tatu. 55 yamepata majibu na kufungwa. Tumesalia na mapendekezo 23 ikiwa ni sawasawa na asilimia 29.